Kwa viongozi ambao wanaitwa ni charismatic. Naam. Mtazamo ni upi pengine kwa kile kinachoendelea? Tumezungumza sisi mengi, lakini tumeona shuhuda pale Gabriel Zakaria akiwaonesha watu wale.
Tulikuwa tunazungumzia wafuasi wa falsafa ya mtu wale Lowassa ni wapenzi wa itikadi ya Lowassa. Yaani walisema alipo tupo, alipo tupo.
Sawa. Mzee Ngoi, simamia kwanza hapo hapo. Naona tayari msafara ule Asha.
Ndio.
Tayari naona watu wakiendelea kujadiliana pale, lakini mambo naona kama unavyoona mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokuwa kueleza Gabriel Zakaria, tayari mwili ule umekwisha wasili katika eneo lile, viongozi mbalimbali wakijiandaa kwa ajili ya kuweza kupokea pale kijijini au nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa, nyumbani kama inavyoonekana, na tumejadili mengi na tayari magari yale ambayo yalibeba mwili wake ikionekana nyumbani pale ambapo Gabriel Zakaria alikuwa akipitisha mtazamaji wa TBC na vyombo mbalimbali vilikuwa vikipitia TBC kuchukua matangazo kwa maana redio, TV na mitandao mbalimbali ya kijamii. Eneo linaonekana vizuri kabisa wakiwa wanampokea kiongozi huyu ambaye kwa sasa ni hayati Edward Ngoyai Lowassa nyumbani kwa Ngarash, kijiji cha Ngarash, wilaya Monduli, mkoani Arusha. Asha Haji, tumezungumza mengi sana lakini tumeonyeshwa na homeboy mwenyewe anavyojiita Gabriel Zakaria pale nyumbani. Yeye ni jamii pia ya Masai huyu. Naam.
Na kumekuwa na ushuhuda ambao kwa wale ambao walikuwa karibu na kiongozi huyu ambao walinufaika moja kwa moja kupitia kiongozi huyu, wakieleza namna ambavyo wamepoteza.
Naam.
Hayupo madarakani, lakini pia walimhitaji katika ushauri na mambo kama hayo kwa ajili ya wanapokwama vijana ama watu wanapokwama, wanajua kuna kiongozi wao ambaye walimwamini, ya kukimbilia, ya kwenda kupata faraja.
Kuna sehemu ya kukimbilia. Naam.
Wakati mwingine unaweza ukawa umetingwa zaidi, unasema ngoja nikapate maneno ya faraja kutoka kwa kiongozi ambaye aliaminika. Na kama ulivyotaja, mwili tayari ukiwa umewasili pale Ngarash kijijini, ukipokelewa na wananchi wengi ambao wanatamani na wao washuhudie safari yake ya mwisho. Na ukitazama tu katika picha Twangilo, utaona mandhari ya eneo lile lilivyokuwa la kijani kwa maana ya miti.
Sana.
Eneo limezungukwa na miti. Inaonekana kwamba alikuwa ni mwana mazingira, kwa sababu
Jamii ya Masai pia ni sana. Jamii ya wafugaji pia yeye ni wana mazingira, hawakati miti wao sana.
tumezoea kwamba ukiwa na mifugo mingi mazingira unaweza ukaharibu kwa namna moja ama nyingine, lakini licha ya kuwa mfugaji pia amehamasisha swala la mazingira, na tunaona ni kiongozi mfano, kwa sababu tunaona hata katika eneo lake mazingira yale yanaonekana yako yametunzwa vizuri. Kwa hiyo kile kinachoendelea hivi sasa tunaona ni watu ambao unaona namna wanavyopata maelekezo kutoka kwa viongozi wale wa kijeshi ambao wako pale kwa ajili ya kufanikisha lile zoezi zima la kutoa mwili toka hapa jijini Dar es Salaam mpaka katika eneo lake la asili.
Sana. Na kama picha ile Asha unavyoona mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona mwili ukiwa umeshawasili pale. Lowassa alikuwa ni mtu wa watu. Ile mafuriko kama unakumbuka kipindi kile. Laiti kama ingekuwa binadamu kwa mtu mfu angekuwa anafika kuona namna ambavyo watu wale wale wa nguvu ile ile, umma ule ule ambao alikuwa akihudumia ule ule umewasili tena katika kijiji cha Ngarash, akiwa yeye hawezi kusema, akiwa hana nguvu tena, hana kauli, lakini watu wale walikuonyesha kwamba hapana, tulikuwa na wewe wakati wa uhai wako, tulikuunga mkono, kulikuwa na safari ambayo ulikuwa na sisi na wewe tulikuamini, na wanamsindikiza hata kwenye nyumba yake ya milele, kwa safari yake ya mwisho pia bado watu ni wengi, ni wale wale.
Hana kauli.
Baadaye utawaona pale, unaona msafara kutoka Arusha umeunga mpaka mfika pale Monduli, lakini bado watu ni wengi kweli kweli, na taarifa zinaonyesha pia hata watu kutoka mikoa mbalimbali utakuwa wanakwenda huko. Kwa nadhani hiyo Jumamosi yenyewe watasema itakuwa patoshi, wanasema kumezizima. Arusha imezizima, Tanzania imezizima.
Monduli imezizima, Ngarashi kumezizima, na kama utaona kupitia luninga yako hapo ni wananchi wengine wakiwa wamesimama wakijadili, wengine wakitafakari bila shaka na bumbuazi, na wengine wakati mwingine wanakuwa huamini, lakini ndivyo imetokea, na wanasema kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na endelea kumwombea.
Imezizima, naam. Sana. Wakiwa wameshikwa na bumbuazi wanaanza kusema na mshangao. Hakika. Sana.
Kama alivyotangulia viongozi wetu kusema mwenzetu ametangulia, kilichobaki hivi sasa tumuombee katika safari yake ya mwisho, lakini pia Kuiga yale ambayo wameyafanya katika taifa hili, na wana Ngarashi, Monduli na Arusha kwa ujumla wanaendelea kutafakari, huyu alitusaidia katika kitu fulani. Ndivyo mazungumzo pia wakati mwingine yanakuwa yanatawala kukumbuka yale mema ambayo wameyafanya akiwa kiongozi, lakini pia akiwa hata nje ya uongozi.
Naam.
Wanasema kama alikuwa akiwaunganisha na wananchi wao wametoa shuhuda kwamba aliwaunganisha kweli kweli, na pia kuwahamasisha katika swala zima la maendeleo. Wametaja hapa ili tuonekane katika nyumba hizi ambazo tunaishi za nyasi, wale ambao wana uwezo wa kununua labda bati wanaongezea zaidi. Ni moja kati ya shuhuda nzuri zaidi zinaonyesha namna alivyokuwa mstari wa mbele katika kukataa umasikini, tunasema kukataa umasikini.
Sana, sana.
Na mtazamaji wa TBC1, kama unavyoona hapo watu wakiwa wametulia na kusimama na kutafakari namna watakavyoenda kufanikisha mwili wa marehemu hayati Edward Lowassa kuwa katika nyumba yake ya milele baada ya taratibu nyingine zote kufanyika ikiwemo au wananchi wa hapo Ngarashi lakini pia na Monduli kupata fursa za kutoa heshima zake za mwisho. Na sasa Gabriel Zakaria pamoja na Flora Mwana wako tayari kutupa kile ambacho kinaendelea, na karibuni kuendelea kutufahamisha kinachoendelea huko.
Hiyo ni ishara ya maombolezo, lakini pia ishara ya kwaheri kwa mpendwa wao.
Ishara ya maombolezo,
Uliona pia hata wakina mama wakiwa wamechuma majani au maua kule njiani.
na wameingia nao pia wengine hapo wamekuja nayo
Kule njiani wanapunga mkono, wengine wakionyesha yale maua na majani mwili ulipokuwa ukipita.
Sawa sawa, Flora. Na mtazamaji ambaye